Huko mwanga una nini? Unanikinga. Njoo huku.
Abdullahi Osman Hamadi, mkazi wa Tabia. Nimekuja katika tukio hili hapa baada ya ghafla tu kupewa hizi taarifa na kuenea, lakini sasa katika muonekano wa hili tatizo ambalo lilitokea, chanzo mimi sikujui, lakini baada ya kuulizia niliambiwa kama ni shoti. Lakini sasa na maoni yangu ambayo ni machache kwa kikosi cha zimamoto, ambapo katika swala zima kwanza la kuzima, kwa sababu kwanza magari maji, ile tatizo lile la maji hapa hivi gari huku maji hamna, ni tatizo ambalo limefanya umoto kuenea kwa haraka. Laiti ingelikuwa hizi gari zina na maji ambayo pia zimelala na maji, basi ingekuwa kidogo afadhali katika uzuiaji huu. Pia tatizo hili sijui kwa nini limeenea, kwa sababu kama ya maji sawa, naweza nikasema ni chanzo kikubwa ambacho pia kimepelekea uhafifu wa maji. Ushauri wangu, maji kwa zawa ni muhimu wakati wote, na hizi gari ambazo zina huduma hizi za zimamoto ni vizuri zikawa zinalala na hakiba maji au zikatengenezewa katika maeneo yao visima ambavyo vina maji mengi ambayo pia itakuwa si usumbufu katika uzimaji wa moto.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Kaanza jina lako.
Yaani hapa jina.
Lete mzigo.
Oya, unaitwa nani? Yule aliongea yuko wapi? Aliongea yuko wapi?
Lete mzigo hapa.
Unaitwa nani?
Abdullahi Osman Hamadi.
Wewe utazungumza namna ambavyo tukio lilivyo.
Abdullahi Othman Hamad.
Utaanza jina na nini? Tayari.
Sauti lakini.
Bwana, kwa jina naitwa Mohamed Salum Midede, ni mmoja katika jirani wa karibu hapa skuli Utaani. Bwana, moto ulianzia mida kama saa 5 hivi, ilisababishwa na shoti ambayo kuwa ipo. Hii ni siku ya tatu, anakuja kukaribisha vizuri tu, lakini baadaye narudi tena. Shoti ilianza mapema, nani wanaozima moto wale wamepigiwa simu waje wazime moto, lakini kila akipigiwa simu anasema atakuja, lakini bado kila moto ukiwaka na unaendelea kuwaka, ni unaendelea. Kwa hiyo wanafunzi wakatoka mbio ndani baada ya kuona moto unaendelea, na vile vile gari ya kwanza ilipokuja imezima, na kama moto unaojua tena, ukiuzima ukiuacha ndo unazidi tena kuwa mkubwa. Kwa hiyo moto wote ukatanda na maji hayapo, unazidi kuungua. ATC hapa tuna gari nyingi za fire, ushanifahamu, lakini kila akipigiwa hawaji. Kwa hiyo kuomba msaada kutoka Chake, na Chake ni mbali kutoka gari mpaka huku. Kwa hiyo mimi niseme kwamba maji ende kuwepo karibu, moto usiendelea kuathiri skuli hii yote. Kwa hiyo hafifu wa maji ndio kaendelea kuharibu kama hivi.
Unadhani na unadhani uzembe uko sehemu gani?
Uzembe upo kwa sababu moto ulianzia shoti ndogo tu ukaanza kuwaka, apigiwa simu njoni, kila akipigiwa simu twaja twaja, mpaka tena ndo ikaendelea. Kwa hiyo uzembe uko kwenye fire, kwa sababu unapopigiwa simu kuna hatari, watakiwa ufike na ukafanye kazi yako. Tena alipokuja moto ushazidi tena, iweni ni tena gari ndo moja, amekuja na gari moja, kwa hiyo gari imeisha kuisha maji yale tena, enda chukua tena tena, hata ukija chukua moto tena ndo ushazidi.
Na pengine ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu kwanza, hii ni skuli kubwa ambayo kwa inatambulika, shanifahamu. Mimi nawaomba kwanza serikali weke gari hapa la maji kama 3 4 hivi, na vile vile nalaumu sana kwamba maji tu hapo hapo mjini tu amepigwa simu zarau, manake skuli ndo kama hivyo ilivyo asirika. Sababu humu analala wanawake tofauti na wanaume. Wanaume wako chini na mwanamume akiona hatari anakunja nguo zake nini, lakini wanawake ndo kama hivyo, pressure, wengine wagonjwa, wamewacha moto mpaka umezidi, yani ndo kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme kwanza ni uzembe, kwa sababu ende pigiwa simu mapema, moto haujatanda ndio uzima, tatizo lende ondoka.
Kwa hiyo mimi nalaumu sana wa kupigiwa simu wakachelewa kuja, na hivyo alivyokuja alijua kama hii skuli ni kubwa, akaja na kitangi kimoja, kwani twajajenga nyumba si hapa?
Asante sana.
Jina nani?
Alianze nalo.
Kwa jina anaitwa Mohamed Salmi Bey.